Halo. Halo, habari ya asubuhi.
Hello? Yes. Nzuri.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Sugar Boy, tunakupigia kutoka Radio Maisha.
Okay.
Bila shaka naongea na Robert Kariuki.
Yes.
Habari ya Robert Kariuki?
Mzuri sana.
Kwa hivi sasa my brother, unaendelea namna gani? Hali yako ya afya iko kivipi?
Niko salama, nashukuru Mungu.
Ndio.
Yes.
Uko upande gani? Uko Kenya upande gani Mr. Robert?
Niko hapa hapa Nairobi.
Stori yako nimeisoma magazetini, nimeiona katika mitandao. Ni story ambayo ni story movie si movie, sinema si sinema, drama si drama jamani.
Yes. Yeah.
Labda kwa haraka haraka, Robert, kwa ule Mkenya ambaye anasikiliza akisema kwamba hamna corona, ni story tu za watu. Corona nani umemwona na corona? Tupatie story yako, ilianza namna gani?
Corona iko, lakini mimi nilinyeshewa siku mbili. Kuna wiki mwezi uliopita kulikuwa na mvua nikanyeshewa,
Ndio, ndio,
alafu nikaenda nyumbani kawaida, nikapata kahoma kukohoa kidogo na mapua, sore throat.
ndio, ndio.
So nilitreat kawaida ile ya kinyumbani, maji moto na ndimu kidogo.
Kivipi?
Ikaendelea kama siku wiki, nikaona hakuna improvement, nikapata hakuna improvement, inazidi ile homa inazidi, nimeanza kufungana kifua. Nikaongea na daktari rafiki yangu, akaniambia nimeze madawa, kuna zile aliniambia nichukue
Ndio. Dawa gani hizo?
antibiotics na antihistamine ya kufungua kifua.
Ndio,
Baada ya siku 4 tena nikasikia sisikii mzuri, nazidi tu ile ugonjwa inazidi, homa inazidi, inafungana sana.
ndio. Robert, ukisema usikii mzuri ilikuwa ni wapi sana sana? Ni wapi, sehemu gani za mwili zilikuwa hausikii vizuri?
Kwanza ni kukohoa, inaitwa dry cough, kikohozi lakini hautoi kitu.
Ndio.
Alafu kikohoa hapa kwa tumbo unapata feeling ni kama ile ya ukitapika venye tumbo unasikia imeshikana, iko na muscle pull.
Ndio, ndio, ndio.
Ukikohoa hiyo ndio unasikia hapa kwa tumbo, hapa kando ya mbavu imeshikana kabisa na ni uchungu.
Ndio.
Ndio nikaenda nikafanywa another test. Ya, nilifanywa x-ray ndio ikaonekana niko na pneumonia, nikabadilishiwa madawa, nikapewa antibiotic aina tofauti.
Ndio.
Bado another siku zingine tatu, no improvement. Ile kikohozi haitoki na mbavu zinauma sana, naishiwa na nguvu, sisikii ladha ya chakula,
Ndio.
joto inazidi kwa mwili. Ai, nikasikia hapana, ndio nikaenda kutafuta tena matibabu a different place tofauti,
Ukaenda hospitali nyingine.
pale Doctors Plaza. Nikadhani niende kwa daktari wa kifua. Kifua imefungana sana, nakohoa sana, nikikohoa ndio maumivu inazidi huko kwa mbavu.
Ndio.
Ndio akaniambia labda ni admit Nairobi Hospital. Nikaona hiyo kwangu siwezi, hata my insurance card haikavi pale. So akaniandikia barua open,
Ndio.
nisaidike any other hospital. Hiyo ilikuwa kitu saa 4 asubuhi, so nikateremka nikaenda Mater kwa my insurance ina cover. Nikifika pale fever ilikuwa 39.
39.
Yes. Nikaingia pale kwa mlango kwa tent penye unaangaliwa kabla mwingie ndani, wakaniweka kando, wakapima venye waliona iko 39.5 hapo, nikawekwa kando. Wakaita madaktari wakadiscuss hapo, wakaniambia hawawezi nisaidia, tafute another hospital facility.
Kwa nini hawezi kukusaidia?
Hawakunipatia sababu, wakachukua jina na namba na kwenye naishi. Ukiwa wakaniambia siwezi saidika. Nikajaribu kuwapembeleza, tafadhali nipatieni first aid, nakohoa, naumwa, joto inanisumbua. Wanaambia hawezi nisaidia for around dakika 30.
Ndio.
Nikaona hapo sisaidiki, nikatoka nikaenda Nairobi West Hospital, yuko mbali na hapo. Same thing, same thing ika happen. Wakapima, saa hiyo ilikuwa karibu 40.
40.
Joto ya fever.
So uko peke yako, una drive, una driviwa, au ulikuwa unatumia means gani bana za transport? At 40, my friend, 40 hapo ni noma.
Nilikuwa rafiki yangu alikuja kunisaidia. Kwanza wa kwanza alikataa. Aliniambia anakuja kunipeleka hospitali, akakataa. Rafiki yangu wa pili ndio alikuja kunisaidia, so tulikuwa na yeye
Ndio.
na gari yake personal. So pale Nairobi West pia wakaniambia, wakapima joto, wakaniambia ningojee daktari akuja hapo nje tu kwa mlango. Daktari akakuja, wakaniambia siwezi saidika, imejaa, nitafute another facility.
Ndio. Ngoja nikuulizeje Robert, yaani hizi hospitali zote umeenda haupatiwi hata tu tembe tu ya kutoa maumivu jamani?
Wataki hata niingie. Actually Nairobi Hospital niliwapembeleza niende nijisaidie haja ndogo, nikaambiwa siwezi ingia hospitali,
Hata choo pia walikataa.
walikataa.
Ndio.
Nikaenda adjacent opposite, kuna building hapo ndo nilisaidika. After one hour nikaona sisaidiki, niende nyumbani nifikirie sasa nafanya nini.
Ndio.
Lakini kufika nyumbani kitu saa 10, around 6 7 hapo nikazidiwa, nikaanza kushindwa kupumua. Napumua inapunguka na struggle, ndio nikaamua niende nijaribu Avenue. Ilikuwa kubahatisha, nikishindwa niende KU ama Mbagathi, lakini nilikuwa nimesikia zimejaa, so sikuwa nataka kuenda sana na kumejaa na kusumbuka. Kwenda Avenue kitu saa 1 nilisaidika.
Ukasaidika.
Wakanichukua, walitikia kunipea first aid na ikakuwa nitestiwe COVID because hospitali previous AR walipima, walifanya tu x-ray, wakufanya blood test. So nikapimwa, lakini shida ya pili kupimwa hakukuwa na vitanda. Walinifanya first aid lakini hakukuwa na kitanda ya admission, isolation. So nikamaliziwa kitu saa 2:30, kitanda ikakosekana.
Ndio.
So wakajaribu kupigia mahospitali, wakaanza Kenyatta, wakasema wamejaa, hawawezi chukua. Wakapigia Mbagathi, haiwezekani. Wakapigia MP Shah, haiwezekani. Wakapigia KU, haiwezekani. Sasa wakashindwa watanifanya nini? Nimekwama, niko mgonjwa, niko kwa wheelchair, nimewekwa oxygen, hakuna hospitali inasema transfer. So nikavumilia tu, wakang'ang'ana, lakini huyo daktari akanisaidia, akasema wacha waangalie kama kuna mtu results zake zimeingia, kisha nipate kitanda. So ilipatika
Hapo ni Avenue ama hospitali nyingine?
Avenue Hospital. Kitanda ilipatikana saa 9 ya usiku.
Sasa uko wapi sasa hiyo? Umewekwa wapi?
Na kwa procedure room ile ukishapimwa COVID, kuna karumu hapo unagojea.
Uko katika oxygen?
Kana baridi, kana baridi sana. Nimekaa tu kwa wheelchair hapo nagojea. Sasa juu wameshindwa watanipeleka wapi? Hakuna kitanda, sijaconfirmiwa positive ama negative. So nimegojea tu. So saa 9 nikapata kitanda na ndio nikaanza kusaidika na matibabu
Hapo Avenue sasa.
Avenue Hospital.
So sasa hiyo ni pesa yako unatumia mfukoni wewe, yani ulikuwa unalipa kivipi? Ni pesa unatumia mfukoni, unatumia insurance yako card pale vile, ama hii story yote unaifanya namna gani? Na pia ukiwa unatuambia ulikuwa unalipa kivipi, niambie pia familia yako pia iko wapi? Uko na bibi, uko na watoto, familia yako pia iko namna gani? Maanake mtu akipatikana na COVID pia kuna wale watu wa karibu pia lazima pia wapimwe na kadhalika.
Hizi hospitali zote za kwanza nilikuwa nalipa cash. Insurance ni ya inpatient peke yake, ukiadmitiwa.
Ndio.
So pale Avenue penye kitanda ilipatikana, insurance yangu ilipigiwa, nikasema ni sawa, naweza kuwa admitted na under the insurance. So nikaadmitiwa.
Ndio.
Nikaadmitiwa na insurance pale Avenue. Family ilikuwa nyumbani. Sasa result zilikuja after siku 2.
Ndio.
Kidogo niliingia na wasiwasi juu bibi, watoto.
Nilikuwa nao pamoja, rafiki yangu mwenye amenisaidia kwa gari peleka hospitali. So kwanza wakujua wapimwe juu hakuna mtu alikuwa anajisikia na anything, any symptoms. Wakupimwa mara ya kwanza, waligojea. So nilikaa siku 3 kwa oxygen, ndio matibabu. Nikatolewa siku ya 4, nikatolewa oxygen, nikadischargiwa siku ya 5. Lakini on discharge, insurance ikasema haiwezi lipa. Italipa siku za kwanza kabla results za COVID zitoke, hizo ndio watalipa peke yake. Hizo zingine watalipa, hiyo nijilipie. Na bill ilikuwa around 190,000.
Ndio, 190,000.
Yes. So wakatoa yao yenye walilipa ikabaki around 160. Sasa ilikuwa ni tafute 160, na mwanzoni juu wali admit na insurance, sikuwa na wasiwasi ya pesa, nilikuwa najua itasimamia. Kwa hivyo walisema hawezi, ikabidi hiyo pesa itafutwe. Ikakosa siku ya kwanza nikalala, ikaongezeka na 29,000.
So ulala siku ngapi?
So
Ulala siku ngapi hapo hospitalini, Robert?
After nimedischargiwa niliongeza siku nyingine moja juu hiyo pesa sikukuwa nayo, ilibidi tafutwe, ikakosekana, ikabidi nichukue loan.
Matibabu.
Loan expensive kidogo ya haraka ndio niweze kutoka juu hiyo bili ya 29,000 iliongezeka. Niliona nikiendelea hivi itakuwa mingi na hiyo itakuwa ngumu kulipa.
Kwa hivyo ukatoka hospitalini, umetoka hospitalini umeenda nyumbani.
So nikachukua.
Je, umeenda nyumbani, bibi yako anakuangalia namna gani?
Yes.
Watoto wako wanakuchukulia kivipi? Majirani walikuwa wakikuhandle namna gani pia, Robert?
Ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu nyumbani nilifaa nikuwe na self isolation kwa siku 10.
Ndio.
So pale kwa room yangu sikuwa natoka, nawekewa chakula kwa mlango, niko na vyombo zangu za kutumia kwa hizo siku 10. Watoto pia tunaongea na simu na WhatsApp video.
Nyumba yako ni, tuambie ukubwa wa nyumba yako?
Ni bedroom 3.
Oh, 3 bedroom.
Yes, so ile nisaidia kidogo, nilibaki na ya master bedroom kwangu.
Kwa hivyo so 10 days ukapiga pale katika room yako, haujatoka nje, watoto unaongea nao na simu, chakula unaletewa katika room yako pale vile, vyombo vyako ni vile vile tu peke yake.
Kwa mlango pale pale hakuna mtu anaingia. Yeah.
Robert, ile hali sasa watu washajua mtaani, umerudi nyumbani, siku 10 ziko pale, baada hata labda nafuu imekuja, majirani na watu ambao mnaishi nao pale, hali ilikuwaje baada ya kujua kwamba wewe ulikuwa labda na umeathiri, umepata hivi virusi vya corona?
Yes. Majirani walishuku kwa sababu hawakujua kabisa, lakini walishuku zile siku nilikuwa mgonjwa, nikienda hospitali nikirudi, walikuwa wanaona hali yangu hayuko sawa, nakohoa, kutembea ni shida, sina nguvu. Walishuku, lakini majirani sijasikia mtu amekuwa na shida. Marafiki wengine ndo wametoroka, pia familia kunao wametoroka, wakuongeleshi, napiga simu wachukui.
Ndio.
Hivyo ndio imekuwa. So kwanza nimetulia, lakini nashukuru Mungu nimepona.
Labda kwa dakika moja tukiwa tunamalizia, Robert, Wakenya wengi hawaamini kama kuna corona jamani, wanasema hapana, ni porojo, oh, serikali ni pesa wanataka kutoka nje na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tuambie kwa hivi sasa hali yako iko namna gani? Je, uko negative ama uko positive? Na ungelipenda kuambia nini Wakenya wewe ukiwa ni COVID-19 survivor?
Kwa sasa niko negative, lakini daktari alisema unaweza kuwa infected tena, kwa hivyo ni mzuri nijichunge ama mtu ajichunge. Ukishapona pia unafaa ujichunge, ukule mzuri, boost your immunity, mboga sana sana za kienyeji, maji warm, na ukisikia hali yote iko sawa una advise urudi hospitali. Na pia directives government inapeana hizi vitu tunakawa ni rahisi ndogo, kuosha mkono, Kuvaa mask, kuweka distance muhimu sana, zinasaidia.
Asante sana my brother Robert. All the best na thank you for sharing by the way. Tuko mbele pamoja, tunakutakia kila la heri ndugu yangu Robert.